Wakati aliniumba akasema ni vema. Wakati alikuumba akasema ni vema, huyu anapendeza. Kama alikufanya mfupi alisema ni vema. Kama alikufanya mrefu alisema ni vema. Kama alikufanya mnene alisema ni vema. Kama alikufanya mwekunda alisema ni vema. Kama alikufanya mweusi alisema ni vema. Kama alikupatia nywele za rende alisema ni vyema. Kama alikupatia zile za pilipili za kukokotana kunani kukichwa alisema ni vyema. Lakini cha mshangao siku za leo watu wamechanganyikiwa, wamechanganyikiwa, wamechanganyikiwa. Na wengine wanasema siku za mwisho kanisa itakuwa muekinism, manake kanisa itakuwa moja. Je, uko na ngoja umoja wa kanisa tena wakati gani? Uko na ungoja je? Yote yenye Wakristo wa Katoliki ilikuwa inafanya yenyewe wa Pentekoste hawakufanyaka bako wanaifanya. Kama ni kuvala sheni wanavala, kama ni kuvala mahelene wanavala, kama ni kusuka nywele wanasuka, kama wanatia makucha bandia wanatia. Yaani fasi yote na Mkristo kujulikana kwa leo hakuna, na manguo kuvala yote ni sawa sawa. Sasa uniambie kininizi gani yenye uko na ngoja yenye itakuonyesha kama kanisa inakuwa moja? Uniambie ni ya wapi? Mavalio yote inakuwa sawasawa, Mkristo, mpagani, nini na nini, Katoliki, Pentekoste, Réveil, yote inakuwa moja. Ukikutana wamama munjia wanaenda kanisani, kama haujui kwenye wataendee, utasema hapa banaenda wapi? Banaenda kumiziki, banaenda kubare, banaenda kunywa pombe. Lakini huyu anasema naenda kanisa, yenye itakuonyesha labda iko na Biblia tu kumkono, lakini kama wako na shakoshi haujui kama mshakoshi muko Biblia, utazania sasa ni bamalaya wenyewe wanaenda kucheza karaoke. Mungu atusamehe sana. Wakati tunautumiaje? La shamshangaa unasikia aseme nataka naenda kwa kanisa lakini nitaenda kwanza banitengeneze nywele. Banitengeneze kwanza. Huyu mwenye aliniumbaka hakunitengeneza mzuri, naenda kwanza kusaluni banitengeneze ndio banione jinsi nitachomoka mkanisa kama Mungu mwenye aliniumbaka hakunifanya mzuri. Cha mshangao na wabibi wa wapasteri na wabibi wa watumishi na wa Mungu wangu, tunaenda wapi? Tunaelekea wapi? Mbingu haiko ya mzaha na mbingu haiko ya makokoto ya kwenda tu aseme tutaenda saa vile tunaenda mkabare. Hapana. Mbingu ni takatifu, tena ni mwenye anasimamia mbingu ni yule aliyekuumba. Haiko mwanadamu aseme ni shangazi yako, aseme ni mtoto wa myomba, aseme ni baba yangu ndio atanipitisha. Hakuna. Hata mchungaji wako hata kupitisha. Na mchungaji naye iko na vyake vyenye viko vinamngoja. Kwanza vyake, vya bibi yake, vya watoto yake na vya kanisa yenye anaongoza. Wale ndio watapata mafimbo za mingi. Mtoto anaingia mnyumba na kajipe na anaikala mbele ya baba yake mgulu yulu tena mwa pasteri. Watu wanaingia mule, ni mtoto wa pasteri, ni malaya mwenye anaikala mbele ya pasteri ni nini? Na pasteri hakemei, anaangalia tu. Asa ni kizungu. Ni wakati ni kizungu, haiko tena ile wakati yenyewe ilipita. Kuko wakati yenyewe ilipita. Nyakati zilipita. Kama nyakati zilipita na watu wenyewe walizaliwa ile wakati hawakukuwa watu sawa sisi. Hawakupendeza. Sasa siku ya leo uangalie wakati wako na utumiaje. Wengine wanasahau hata milango ya kanisa. Wanasahau kabisa mlango wa kanisa, inakuwa mkwenda franga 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 nipate franga. Ukimwambia oa siyapata franga. Ukimwambia fanya hivi siyapata franga. Anapitisha tu wakati. Benzake wanaoa, banazala, watoto wanazala. Akisha mtoto anakuwa na miaka 15, ule anaenda asa anaenda oa. Labda ataoa na labda hatapata tena mtoto. Labda ile wakati miaka yake, sababu hakuhesabia wakati, wakati unampita tu hivyo hivyo. Iko anasema ntangoja nipate franga. Mpaka upate franga zapata gani kusudi uoe? Wengine walioa hawakukuwa na pesa, lakini Mungu alienda na wajalia, alienda na wabariki, alienda na wabariki. Dunia ni mali ya Baba, na vyote vijazavyo dunia ni mali ya Mungu. Na cha kukuonyesha kama ni mali ya Mungu, ule mwenye anaendaka haendake nayo, Mungu mwenyewe anaibakilisha tena mdunia, wenyewe wanabakia mdunia wanaikula.
Unaenda tu hivyo hivyo, mwenye naye anaibakiana tena, haitatoka, mwingine ataendelea kuikula.
Mm.
Ulilundika, ulilundika, bengine kwenye banashindwa kuachia watu kwa sababu ya haya wanasema muandike franga zangu bakulisha amo imbwa yangu, bakulisha amo paka yangu.